Wakenya wameukaribisha mwaka mpya wa 2019 kwa namna ya kipekee, asilimia kubwa wakifurika makanisani kwa sala na heri njema za mwaka mpya, huku wengine wakijumuika katika kumbi za burudani. Mwanahabari wetu Elphas Lagat alifuatilia sherehe za kuukaribisha mwaka mpya katika maeneo mbalimbali nchini na hii hapa taarifa yake.
Wakenya wakikaribisha mwaka mpya kwa shangwe na vifijo. Katika makanisa mbalimbali nchini, Wakenya walijumuika pamoja kwa sala na kutoa shukrani kwa kutamatisha mwaka wa 2018 na kukaribisha mwaka mpya wa 2019. Viongozi wa kidini ambao waliongoza sala maeneo mbalimbali nchini waliwatakia Wakenya heri njema na fanaka, wakisisitiza umuhimu wa uwiano na utangamano ikizingatiwa maridhiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na mpinzani wake mkali wa awali Raila Odinga.
The whole year, you have spent almost the last breath and the last energy. But there is also a feeling that there is renewal about to happen when the new year happens. I don't know whether you have the same feelings.
Katika kaunti mbalimbali ikiwemo West Pokot, Mombasa, Kwale, Taita Taveta, Kitui na Nandi, mihemko ilishuhudiwa, wengi wakiandaliwa maamkuli na densi za kukata na shoka, ikiwa ni namna kabambe ya kufurahia juhudi za mwaka mzima ambao sasa umekamilika.
God is saying that he's doing a new thing. He says, "Behold, I'm doing a new thing."
Aidha, hapa jijini Nairobi, asilimia kubwa ya wakazi walimiminika katika maeneo ya burudani mbalimbali kusherehekea mwanzo mpya, wengi wakiwa na matumaini kuwa mwaka huu utakuwa na heri zaidi kikazi na pia kibiashara.
We hope that the government should look at least in the matter of the cost of living.
Nasema ni asante na Mungu anijalie nikae mzuri, familia mzuri na kazi yangu iende ikiwa sandakta.
Matarajio ya wengi ikiwa mwaka wa 2019 itakuwa na heri njema, fanaka na utangamano miongoni mwa Wakenya wa tabaka mbalimbali. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.